Vipi? Na mbona asubuhi?
Wewe acha tu shoga yangu. Na matatizo mwenzio.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Ndio, tena matatizo makubwa.
Hebu tukae hapo chini kwa tuongee. Aniambie shoga yangu. Imekuwaje?
Wewe acha tu. Yaani nimeamka asubuhi, mlango sina kuta upo wazi. Na kikubwa zaidi, Otea hayupo ndani.
Hayupo?
Hayupo ndio.
Hayupo kaenda wapi?
Hata sijui ameelekea wapi. Na mashaka na Otea. Haya matukio yanayoendelea hapa kijijini na mashaka nayo.
Inawezekanaje?
Kivipi? Kama yeye sio ndo anaiba nguo, basi yeye ndo muuaji. Kwa sababu gani? Mfano anapoondoka, akirudi lazima arudi na nguo nyingine.
Kwa kusema muuaji, shoga yangu, hapana. Hivi mtu wa kike anawezaje kumuua mtoto wa kiume? Na hajakuwa mtu mwenye mbavu zake, anawezaje?
Lakini kweli. Lakini sasa hizi nguo za kubadilisha inapata wapi? Unajua mara sio mara ya kwanza hii, ni mara nyingi anaondoka ondoka tu. Anapoondoka akirudi arudi tena nguo zile, anarudi na nguo nyingine tofauti na zile za nyumbani. Nguo mpya kabisa tofauti na zile unazozijua wewe. Unafikiri wewe kwa wewe ungekosa kumuhisi kweli?
Hiyo ndo tatizo
tena kubwa.
Kwa maana wanamshtukiaga tu kwamba katoka asubuhi ndo anarudi.
Ndio. Na hii sio mara ya kwanza Otea. Ni mara nyingi nikiamka asubuhi mlango upo wazi, Otea hayupo. Unafikiri arudi? Anarudi vizuri ila anachelewa. Sasa sijui anaendaga wapi.
Tunafanyaje sasa?
Unadhani nitafanya nini? Sina la kufanya. Nisije kurudi nyumbani na kujifariji tu na moyo wangu. Namsubiria anaporudi.
Na kijiji chetu jinsi kilivyoharibika sasa hivi.
Yaani wewe acha tu.
Ah, shoga yangu utakapokuwa utaniambia.
Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Inaniumiza sana mie, inaniuma sana, inaniumiza sana mie, inaniliza sana. Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Inaniumiza sana mie, inaniuma sana, inaniumiza sana mie, inaniliza sana. Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Inaniumiza sana mie, inaniuma sana, inaniumiza sana mie, inaniliza sana. Damu ya ndugu yangu.
Otea, njoo hapa. Umetoka wapi? Unatoka wapi? Hebu sikia, unaipa shida, hebu kaa chini. Haya, naomba uniambie unatoka wapi? Hey, wapi umetoka?
Nimetoka kule darani.
Nimetoka kule.
Ehe, na kwa kigumizi umekipata toka lini? Una kigumizi wewe? Naomba ninyoshe maelezo. Umetoka wapi?
Nilikuwa natembea tembea tu dada.
Utembea watu tembea ovyo wewe mwendawazimu. Umekuwa chizi wewe? Eh? Kumbe
Hapana dada.
Ehe. Na hiki kijola kipi umekipata wapi? Maana kila unapoondoka unaporudi hapa kijola kingine. Mwenzetu umefungua duka la vijola.
Hamna dada. Nilienda kule kwa rafiki yangu. Muda mimi nafika, yeye alikuwa anamwaga maji, ndio bahati mbaya akanimwagia kwenye kijola changu. Akaniambia niache atanisuuzia, akanipa hiki hapa cha kwake nikavaa.
Wewe ulikuwa mshindo wa kulinacho hapa nyumbani?
Lakini kililoa dada.
Najua kimeloa. Kwa nini usikibebe kuja kuanikia huku nyumbani? Maana wewe nakuonaona kwanza. Ni mara nyingi sana unapoondoka, ukirudi hauvai nguo ile. Kwa sababu gani?
Nisamehe dada, sitotoka tena siku nyingine bila kukwambia.
Sawa, nimekuelewa. Ila kuna kitu unanificha.
Damu ya ndugu yangu taipata wapi? Damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya damu
Shangazi.
Oh.
Acha mimi bondeni kule nikaangalia angalie miwa.
Jamani, unaondokaje na wakati ndo tunaandaa andaa hapo sasa hivi?
Haina shida. Nitaikuta. Unajua sisi kule kwetu tumezoea chai saa 4, saa 5 ndo tunakunywa chai.
Ni wenzetu watu wa mjini, wenzenu sisi tushazoea saa 12 unapata kwanza kikombe chako cha chai, maji wajisemea na watu maji ya moto, unapasha tumbo joto, afu unajitisha jembe lako unaenda shamba. Haya, nyie wenzetu chai saa 4. Haya.
Basi sawa, mimi nitaikuta.
Haya.
damu ya ndugu yangu taipata wapi? Damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya damu ya ndugu yangu taipata wapi? Damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Inaniumiza sana mie, inaniuma sana.
Shikamoo.
Marhaba. Nishukuru sana kukutana na wewe hapa. Maana toka nimefika katika hiki kijiji, hii ni mara ya pili sasa tunaonana. Mara ya mwisho alikuja marehemu mdogo wangu ofisini kwangu na kunieleza shida yote iliyokukuta. Na alikuwa na shida shilingi 60,000 tu ili uweze kupata matibabu. Lakini kwa bahati mbaya siku ile mimi sikuwa nayo. Nikamwambia aje kesho asubuhi. Mpaka inafika saa 6 ya mchana mdogo wangu sikumuona. Ndipo nilipoamua kwenda hospitali. Na nilipofika hospitali sikuwakuta. Lakini dokta aliweza kunielekeza vitu vyote ambavyo vilivyotokea. Nikaamua kurudi kwenu. Bahati mbaya nilimkuta mdogo wangu amefariki, tena akiwa ameloa damu, akiwa amejeruhiwa. Kilichosikitisha, wewe sikukuona. Nikaamua kuulizia majirani na watu wa karibu zaidi, lakini pia wao hawakuweza kunipa majibu yoyote ambayo angeweza kujua uwepo wako au utokaji wako pale. Ndipo nilipoanzia kupanga safari kuja nyumbani kukutana na shangazi yangu kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Baada ya mazishi tu kupita, nilikutana na wewe pale. Sai, hebu niambie, kitu gani kilimkuta mdogo wangu?
Mimi sijui. Na mimi niliondoka, mdogo wako alikuta SMS kwenye simu yangu, alinifukuza. Niliondoka usiku huo huo.
Hapana. Katika vitu ambavyo niliokaa na mdogo wangu kumwelekeza jinsi gani ya kuishi na mwanamke, Na kikubwa zaidi nilimwelekeza kutoingiliana katika misingi ya simu. Leo unawezaje kuniambia kwamba alifumania SMS katika simu yako? Hivi inaingia akilini kweli? Ah, Wezai. Yaani mimi naongea na wewe afu unatulisha kifua? Eh? Unawezaje kutulisha kifua sasa? We Zai. Zai. We Zai. Zai. Hayupo. Amerudi.
Damu ya ndugu yangu taipata wapi? Damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Inaniumiza sana mie, inaniuma sana, inaniumiza sana mie, inaniliza sana. Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi? Inaniumiza sana mie, inaniuma sana, inaniumiza sana mie, inaniliza sana. Damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi? We damu ya ndugu yangu nitailipa vipi?